Imefanyika leo na Dar es Salaam Young Africans. Clement Mzize anabaki.
Kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Kwa hiyo tabu kwa wale waliokuwa wakimhofia na wakiomba dua kwamba aondoke, kwa tabu iko pale pale. Ya Rabbi, roho yangu roho mkononi.
asema kwenye offside, acha tuone.
Kizinga kuna watu walitamani aondoke.
Pacome Zouzoua
Sana sana. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatamani kuwaona watu wakiondoka ni pamoja na, tusio wanafiki, mashabiki wa Simba.
cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya
Wengi tunazungumza nao wanasema huu ni msimu wenu wa mwisho kwa sababu Pacome Zouzoua anaondoka, Clement Mzize anaondoka.
kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Lakini maskini ya Mungu wameumia sana kuwaona Clement Mzize bado yupo na Pacome Zouzoua bado yupo.
asema kwenye offside, acha tuone.
Na nikwambie tu kitu kimoja, kama Clement Mzize unamuona amebaki, alafu unamuona na Pacome Zouzoua naye yupo, imagine kwamba una Pacome Zouzoua, una Clement Mzize, una Andrew Boyei.
Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kibao kata kile kumtafuta Mzize,
She, naiona tarehe 16, naiona tarehe 16 watu wakiumia vibaya mno.
asema kwenye offside, acha tuone.
Semekana wameomba game iahirishwe kwa sababu ya michuano ya kimataifa.
Pacome Zouzoua
Ya taarifa hizo nimezisikia, lakini baadaye wamekuja kuliweka sawa kwa taarifa nilizozipata kwamba wanafikiria wasicheze mchezo wa tarehe 16, na nimesikitika, na nitumie nafasi hii kuwaomba.
cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Nimesikitika kwamba unaposema kwamba wewe una mchuano ya kimataifa, sheria za FIFA duniani zinasemaje?
asema kwenye offside, acha tuone. Pacome Zouzoua cheza mpira ule,
Masaa 72 wewe kurudia mchezo mwingine, si ndio?
bila shaka unaweza tukapata nafasi ya
Wewe unapocheza tarehe 16 unacheza peke yako.
kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Dar es Salaam Africans wanacheza, unakwenda unasafiri peke yako. Yanga nao si wanasafiri. Kwa nini Yanga hawaja nani? Niwaambie tu viongozi wetu wa bodi ya ligi, viongozi wa TFF, ni wakati sahihi sasa wa kuacha kulea hivi vitendo ambavyo mtu tu ameamka na uoga uoga wake.
asema kwenye offside, acha tuone. Pacome Zouzoua cheza mpira ule,
Unaona Clement Mzize ameongeza mkataba, unamwona Pacome ameongeza mkataba, unaingiwa hofu, unaanza kuogopa, unaanza kutengeneza mazingira ya kwamba hutoshiriki huu mchezo.
bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kibao kata kile kumtafuta Mzize,
La hasha, hakuna ufunguzi wa ligi bila ngao.
asema kwenye offside, acha tuone. Pacome Zouzoua
Ni hofu ndio.
Kuongeza mkataba?
Sasa unaposema kwamba hauko tayari kuucheza huu mchezo sababu kwamba una michuano ya kimataifa, hii michuano ya kimataifa unakwenda kucheza peke yako.
cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya
Sheria za FIFA zinasemaje?
kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Nafasi yako ya kucheza una siku kadhaa za kwenda kucheza tena mchezo mwingine, si ndio? Kwa hiyo tuwaambie tu waache hofu, umeelewa?
asema kwenye offside, acha tuone.
Ni kweli wanavyosema kwamba wanahofia kwamba itakuwa muda utakuwa umebana, kwamba ucheze tarehe 16 afu tarehe 17 uandae safari ya kwenda huko unakokwenda kwa ajili ya kucheza mchezo tarehe 20 nafikiri.
Pacome Zouzoua cheza mpira ule, bila shaka unaweza tukapata nafasi ya kibao kata kile kumtafuta Mzize,
Yanga naye anaenda kucheza mchezo tarehe 21 kama hakutakuwa na mabadiliko, umeelewa? Sasa nyinyi wote mnakwenda kwenye uwakilishi wa nchi, lakini hakuna michuano bila ufunguzi.
asema kwenye offside, acha tuone. Pacome Zouzoua.
Lazima ukubali upeleke timu. Kufungwa ni jambo la kawaida. Hata